Alhamdulillah, subhanaka allahumma la ilma lana illa ma alamtana innaka antal azizul hakim. Tunaendelea na kuelezea mambo yanayofuturisha, mambo yanayoharibu funga kwa mchanganuo. Jambo la pili, alistimna, mtu kujitoa mbegu za uzazi. Wa huwa inzalu lmanii bilyadi au nahwiha, nako ni kutoa mbegu za uzazi sawa kwa kutumia mkono au mfano wa kitu chochote kile. Wadalilu ala anna alistimnaa min almuftirati, na dalili ya kwamba kujitoa mbegu za uzazi ni katika vitu ambavyo vyenye kutengua saumu. Qaulullahi taala, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, fil hadithi alqudsi, katika hadithi alqudsi inayosema hivi kuhusiana na anisaim, anayefunga, mwenye kufunga, yatruku taamahu wa sharabahu, anaacha chakula chake na kinywaji chake, wa shahawatahu, na matamanio yake, min ajili, kwa ajili yangu. Hapo utakuta hadithi hii al-Qudsi inaonesha kwamba mfungaji anatakiwa aache chakula chake, aache kinywaji na aache kujitoa manii, na aache matamanio yake. Rawahu al-Bukhari. Wa inzalu al-manii, na kutoa mbegu za uzazi, mina shahawa, ni katika matamanio, allati, ambayo yatrukuha saimu, ambayo mfungaji anatakiwa ayaache. Faman istamna fi nahari Ramadhan, mwenye kujitoa mbegu za uzazi mchana wa Ramadhan, wajaba alaihi an yatuba, ni wajibu juu yake kutubu ila Allah, wa an yumsika baqiyata yaumi, na ajizuie siku yake iliyobakia, wa an yakdhihi ba'da dhalik, na baada ya hapa talazimika kuja kuilipa siku hiyo. Wa in sharaa fil istimnai, ikiwa mtu ataanza kujitoa mbegu za uzazi, thumma kaffa, kisha akajizuia, walam yunzil, na akawa hajatoa mbegu, fa alaihi tauba, pia juu yake mtu huyu kutubia, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa siyamuhu sahihun, na funga yake muda kuwa hajatoa mbegu itakuwa ni sahihi. Walaisa alaihi qada'un, na hapana juu yake huyu qadha, liadami linzal, kwa kuto kufikia hatua ya kutoa mbegu zile za uzazi. Lakini ni vyema wayabtaida, ni vyema mfungaji akajiweka mbali an kulli ma huwa muthirun lishawa, na kila kile kitu ambacho kinaweza kikahamsha matamanio. Wa yutria an nafsihi alkhawatir radia, na aondoe katika nafsi yake fikra na mawazo mabaya mabaya mabaya. Lakini hivi tunawahusia vijana wengi waachane na mambo ya mitandao kwenye huu mchana wa Ramadhani, ili wasije kajiingiza kwenye mambo ya ovyo ovyo ikapelekea kutoa mbegu za uzazi, hatimaye funga zao zikaweza kuharibika. Kitu kingine, ama khurujul madhii, ama kutoka na madhii. Kuna katika maji kuna manii, kuna wadii, kuna madhii. Manii kama tumeshatanguliza kusema, kuna wadii na madhii. Moja inatoka baada ya kukojoa, moja maji mengine yanatoka kwa ajili ya mtu kuona kitu akaanza kutamani yale maji ambayo ya utangulizi. Sasa nasema ama madhii, wa ama khurujul madhii farajih annahu la yuftiru, madhii hafuturishi. Athalithu, jambo la tatu, minal muftirati, katika vitu vyenye kufuturisha kama tumesema kule, al-aklu washarbu, al-aklu au shurbi, kula au kunywa. Wa huwa isalu taami au sharabi ila al-maida an tariqi al-fami, nako ni kuingiza chakula au kinywaji kupitia kwenda katika tumbo kupitia katika kinywa. Wakadhalika pia vile vile, lau adkhala ila maidati shay'an, lau aliingiza katika tumbo lake kitu chochote, an tariqi al-anfi, kupitia katika njia ya pua, kal akli wa shurbi, kama vile kula au kunywa, ikatokea akawekwa mipira adhanallah, akapitishiwa chakula au kinywaji kikaenda tumboni, funga yake pia inakuwa sio sahihi. Walihadha qala nabii sallallahu alayhi wasallam, wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saiman, rawahu Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Kwa hiyo mfungaji anapokuwa amefunga, istinshaqi ile ya kupeleka maji puani asinozee mno mpaka yakaenda kule, atakiwa tu afanye istinshaqi ya kawaida. Falau la anna dukhula almaa ila almaida an tariqi alanfi yuathiru fi sawmi lam yunhi nabii sallallahu alayhi wasallam, lau si kama ingekuwa kwamba mfungaji kupeleka maji puani akienda kule kwamba hayathiri funga yake, Mtume sasa asingekataza. Kwa kuwa Mtume sasa akakataza, inaonyesha kwamba kitu chochote kitakachopita kwenye pua kikafika mpaka katika tumbo yake kinafunguza Saumu. Arabiu, jambo la nne, min almuftirati ma kana maana alakli au shurbi, vile ambavyo vyenye maana ya kula au kunywa. Wadhalika yashmulu amrain, mfano haqnu dami fi saim, kutoa damu, kutoka damu kwa mtu aliyefunga, kutoa damu kwa mtu aliyefunga. Anasema lau usiba binazifin, lau mtu alisibiwa na jeraha kiasi kwamba damu yake ikatoka nyingi, fainnahu, haka yake yeye, yuftiru, inafuturisha, inafunguza saumu, lianna dama, kwani damu huwa ghayatul ghadhabi taami wa sharab. Na jambo lingine kama tumesema kule nyuma, kupiga chuku na kadhalika, inshallah takuja kuendelea katika kipindi chetu kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.